Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Mudirie, na hii ni taarifa kutokea mkoani Iringa. Polisi mkoani Iringa wanamshikilia Prudence Patrick mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo kikuu cha Iringa kwa tuhuma za kumnyonga mpenzi wake msichana aitwaye Petronila Pasco Mwanisawa mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mwanafunzi wa chuo hicho hicho katika fani ya uandishi wa habari, chanzo kikidaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amesema tukio hilo lilitokea tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2021, yani juzi. Namnukuu kamanda anasema, kwa taarifa za awali tulizonazo inaonekana huyu binti Petronia alikuwa na rafiki mwingine ambaye yuko Dodoma aitwaye Jay, lakini wakati huo huo alikuwa na mwanachuo mwenzake ambaye ni Prudence. Prudence amepanga, kwa hiyo alimuita nyumbani kwake pale na ndipo alipomnyongea. Taarifa za awali zinaonyesha marehemu alinyongwa, lakini mtuhumiwa anasema hakunyongwa bali alianguka chooni. Sasa kama alianguka chooni, kwa nini asitoe taarifa polisi? Tangu saa 11 juzi mtu ameanguka chooni hajatoa taarifa mpaka leo. Lakini kibaya zaidi, alichukua simu ya marehemu, anaanza kuchat na rafiki wa kike wa marehemu akijidai yeye ni marehemu, anamwambia oh, sijui mimi nina mimba ya Jay. Mtuhumiwa tumeshamkamata, alikuwa anatoroka kwenda Dodoma, na ndicho kilichopelekea kujua hizo SMS alizokuwa na chat. Lakini vile vile alitoa taarifa kwa mzazi wake Petronila kwamba Petronia ni naye hapa nyumbani, lakini amefariki, na ndipo mzazi aliripoti polisi na tukaweza kufahamu kuhusu haya mauaji. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.